50,000 au kifungo miezi 3. Wakati mwingine nasema ni huruma tu ya viongozi, la sivyo tutawafunga wengi. Ndio maana tunawaomba sana wananchi kwamba tushirikiane katika hili, sababu viongozi wanapokaa kimya si kwamba labda wanaogopa, wana huruma kwamba huyu ni jirani yangu na amenijibu hivi, naamua kunyamaza kimya.
Mm. Mhm.
Lakini upande mwingine mimi nilikuwa nawaomba hao viongozi wachukue hatua
Bila kujali chochote.
bila kujali chochote, sababu bila kuongoza kwa sheria na kanuni, Mtanzania ni ngumu sana kuelewa.
Mm.
Hata jambo jema tu la kumsaidia yeye anakuambia sitaki, na mwingine anakuuliza kwa sheria ipi, nalipa kwa sheria ipi, mnanipeleka kwa sheria ipi?
Mm. Mm.
Yaani yupo kwa ajili ya kuleta tu mkinzano kwamba haiwezekani. Lakini kingine, sheria ndogo ndogo hizi zinatungwa wakati mwingine na wananchi wenyewe, ukiondoa za manispaa, ukiondoa za bunge, miswada, lakini wananchi wana maadhimio ambayo yanatokana na vikao. Mwenyekiti wa shina au mjumbe wa shina anapoitisha kikao cha wananchi kuadhimia kwamba tupange mtaa wetu tuulinde vipi, lazima wananchi hao wote wajitokeze kwenye mkutano.
Mhm.
Kwenye mkutano ndiko kwenye ajenda, ajenda ya ulinzi shirikishi, ajenda ya taka utakutana nayo huko, ajenda sijui ya makazi, ajenda zote zikuta kule. Lakini sasa mbaya zaidi, mtangazaji Mwanahamisi, mwananchi huyu kwenye kikao hafiki, sio kwamba yuko kazini, wakati mwingine yuko nyumbani, kafungulia mziki, sikiza, hataki tu kwenda kwenye kikao, kwa sababu hakuna sheria inayombana kwamba usipokuja kwenye kikao utalipa au utafungwa.
Mm. Ndio. Mhm.
Hataki. Sasa maadhimio ya wale waliofika kwenye kikao, wanapoadhimia, wanapokubaliana kama shina kwamba kwenye shina letu hatutaki kuibiwa, kwenye shina letu tunapanga walinzi kadhaa, nyumba ziko kadhaa, haya shilingi ngapi kila nyumba itoe, kiasi kadhaa.
Mm.
Maadhimio yale inageuka inakuwa ni sheria, sababu tayari imepangwa na watu wote, makubaliano ya watu wote, wameadhimia watu wote. Sasa wewe usiyefika kwenye kikao ndipo unapoanza kulalamikia viongozi.
Mm.
Sababu kwenye kikao ukwenda, wamepanga wenzako, wamekubaliana wenzako, utekelezaji unaanza mara moja. Sasa wanapokugusa wanasema viongozi hao ni wabaya, lakini shida sio viongozi, shida ni wewe mwananchi, hujafika kwenye kikao cha maadhimio.
Mm. Mm. Kwa mziki katika mitaa iko vipi? Yaani kuna utaratibu gani ambao mmeuweka nyie kama viongozi katika mitaa yetu, ambao utaratibu ambao hautomkera mtu?
Naam, nadhani niliwahi kuongea na chombo fulani na iko mtaani na trendi sasa hivi, swala hili la muziki.
Mm.
Niliomba sana wafanyabiashara, nyumba za starehe, niliwaomba sana na nimewaambia hakuna kazi ambayo sisi kwetu ni ngumu kama kazi ya kuzunguka usiku kumnyamazisha mtu mwenye akili timamu. Anajua wajibu wake, anajua leseni yake imeandikwa mwisho saa ngapi, anajua yuko katikati ya makazi ya watu, lakini anaamua tu kupiga mziki mpaka saa 10 alfajiri.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba wafanyabiashara wote wafuate leseni zao zilivyosema. Kuna kipengele pale chini kimekuandikia kabisa kwamba Biashara iwe ya grocery iwe ya bar, siku za kawaida mwisho ni saa 5:30.
Siku za kawaida.
Siku za kawaida saa 5:30. Siku za Jumamosi na Jumapili tunaita weekend, mwisho saa 6 kamili usiku. Hii saa 6 kamili ni sheria ya jiji, sio baa tu, hata kumbi za sherehe, kumbi zote za sherehe, limiti ya ukumbi ni kwamba mwisho saa 6. Imetungwa sheria hii ndogo ndogo kwamba mwisho saa 6 ili usiwakele wengine ambao wamelala, wanatafakari kazi kesho, anatafakari mtoto kumwandaa shule, anatafakari mambo mengine ya kulijenga taifa, alafu wewe unafungulia muziki unampigia kelele. Lakini mbali na kutafakari, kuna watu ni wagonjwa, kuna watu ni wagonjwa. Uko karibu na eneo la nyumba ya starehe au baa, sidhani kama unaweza ukapona. Unataka upate nafuu, daktari kakuandikia, nenda sehemu ya utulivu, usipokee simu, usiongee na simu. Umekatazwa kuongea na simu, lakini unakutana na kelele za muziki. Kwa hiyo huwezi kupona. Kwa hiyo swala la kelele halikubaliki, swala la kelele halikubaliki. Wakati mwingine mtu anazidisha muda, sawa, ambao sio sheria, lakini zidisha, sasa nyamaza kimya. Anazidisha muda na anaendelea kufungulia mziki kwa sauti kubwa. Majirani, wananchi wanaanza kupiga kelele, mwenyekiti hatulali, mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo sasa mwenyekiti badala ya kulala usingizi nyumbani, unakuwa na wewe huko Lindo, sababu muda wote unapigiwa simu, huku ulinzi kupigie, tumekamata mwizi, huku wengine wakupigie, bwana hatulali kelele. Sasa niwaombe tu ndugu zangu wafanya biashara, najua wana leseni, najua wanaingiza mapato kwenye taifa hili, lakini kuingiza mapato kusiwakele wengine.